Mkeka uchani, auchani, Pari cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani isoumiza, kubeti swajira, beti kistaarabu.
Mambo vipo?
Baridi.
Wewe na mchezo bwana.
Haina noma.
Mchezo kwa jumla ulionaje ukiwa Mkongo umechezea Yanga na leo umewavaa Yanga na umeweza kupoteza mchezo?
Mechi ilikuwa ngumu. Katika kipindi cha kwanza tulienda na game plan ambayo ilionekana imefail. That's why wakati tumeenda mapumziko mwalimu akatuelekeza namna gani tungeweza kwenda kucheza katika kipindi cha pili. Tuliweza kuona tumeweza ku maintain game, tumeweza kucheza, tumeweza ku create chances na tumeweza kupata goli na tumeweza kukosa magoli pia na tumedhulumiwa pia. Kwa hiyo yote tumeweza kuyapata katika kipindi cha pili. Yeah.
Goli ambao mlizulumiwa, wewe ulikuwa mbele na ulikuwa pia kapteni. Attention ilikuwa vipi kwa sababu watu wengi hawakuliona ile goli?
Yani ni kitu cha kujiuliza ni kwamba yani inakuwaje kwaje na kwa kona, kwa sababu ule mpira kipa kaudakia ndani, alafu inakuwaje kwaje na kwa kona. Basi angesema halijaingia, aendelee tu golikipa na mpira, au sio? Sasa yani goli tayari lishavuka mstari, alafu mpira haujatoka, kipa kaudakia ndani, inakuwaje kwaje kona sasa? Yani ndio swala la kujiuliza sasa yani. Na mimi niko hapa kama imeingia. Ila all in all wao ndio waamuzi wa mwisho katika mpira. Kwa hiyo tunakubali, lakini malalamiko yetu ni hayo. Game haikuwa fair, tumenyimwa goli letu sia.
Lakini ukitoa mchezo wa leo tumeona marefari na linesmen wanakuwa hawapo fair katika michezo mingi. Hii unahisi ni tatizo hili lini litaisha?
Kwa kweli siwezi nikalizungumzia sana kuhusu waamuzi, wana watu wao pia wa kuwazungumzia. Mimi ninachoangalia ni kwamba tu uwanjani tumefanya nini na ambacho tunatarajia kwenda kufanya ni kitu gani sana. Watu wanaona mpira, bahati nzuri mpira unaonekana, alafu mpira unachezwa hadharani, au sio bwana? Kwa hiyo makosa yanaonekana na wao wakiboronga wanaonekana. Yeah, mimi nadhani mamlaka husika wataangalia namna gani ambao wanaweza wakalisimamia hili kwa uzuri zaidi.
Okay, nimeitazama Lipuli ikicheza na Simba pamoja na Yanga, performance iko vizuri sana. Nini hasa ambacho kipo ndani ya timu sasa? Tumeona Lipuli imeweza kubadilika sana.
Unajua tuliondokewa na watu, japokuwa Lipuli ni kubwa kuliko mchezaji, lakini always lazima kuna muda timu itasheki, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa msaada, japokuwa pia vile vile kuna baadhi ya watu ambao wamesajiliwa wanatoa msaada kama ule ambao ulikuwepo. Kwa hiyo bado timu iko katika hali ya kutafuta muunganiko mzuri zaidi. Alafu isitoshe mwalimu aliyekuwa anatengeneza timu kaondoka, kwa hiyo bado hatujakaa sawa sawa, yani bado tumesheki. Kwa hiyo kuna muda ambao unahitajika kabisa ambao kuweza kuitengeneza Lipuli, na nina imani itakaa sawa hivi punde.
Na unamzungumza vipi ujio wa winga Saidi Musa ambaye ametokea Yanga, lakini tunaona ameweza kuanza na ameweza kufanya vizuri?
Ana talent, alafu anajituma, ana malengo yake. Kwa hiyo na imani akiongeza bidii, Lipuli ni sehemu sahihi kwake yeye kuweza kuonyesha kile alichonacho na kuweza kufanikiwa zaidi.
Nikushukuru sana.
Haina noma.